Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, mashallah. Na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi hapa, Maalim Suleiman Al-Maliki, na hapa kuliani kwangu naye Al-Habibi Mwamba Alladhi huyu kutoka Maswatul Mukarram, ndugu yangu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Leo ndugu yangu, walau tugusie walau maneno mawili kuhusiana na malezi.
Swala la malezi, mwalimu, kiukweli wazazi wanatakiwa wajizatiti sana katika kuwafundisha watoto masomo ya kiroho. Baada ya kupuuzwa elimu hizi za dini, ndio mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa, kwa sababu mtu anayemjua Mwenyezi Mungu, anayemjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima atakuwa na ile hofu ya Mungu. Mtu yoyote mwenye hofu ya Mungu lazima maadili yatakaa sawa sawa, lakini mtu ikiwa hana ile hofu ya Mungu lazima maadili yatayumba. Awe trafiki lakini hana hofu ya Mungu, awe dereva lakini hana hofu ya Mungu, awe fundi wa kujenga majumba lakini hana hofu ya Mungu, lazima kila kitu kitakwenda ovyo. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinachosababisha maadili ya poromoki ni watu kukosa ile malezi ya kiroho, kukosa yale mafundisho ya hofu ya Mungu. Kwa hiyo watu kwanza wanatakiwa wajikite kwenye masomo yale ya hofu ya kumjenga binadamu kiroho, ya kumjenga mwanadamu amtambue Allah tabaraka wa taala, ya kumjenga mwanadamu amtambue Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapo atamtambua mzazi ni nani, atamtambua mtu wa kawaida ni nani. Akiwa barabarani atajua uadilifu wangu ni nini, akiwa dereva atajua hapa natakiwa nifanye nini, akiwa gereji anatakiwa hapa nisiibe chombo cha mtu, au sio mwalimu? Akiwa ni sheli, kila mahali. Mtu mwenye hofu ya Mungu, unajua tunachotakiwa kupambana nacho ni namna gani kuwajenga watoto kwenye ile hofu ya Mungu.
Bwana, nawashukuru sana wapenzi watazamaji, mambo yanakwenda vizuri na tuko katika darasa la maadili. Tunazungumzia maadili nikiwa na Ustadh Muhammad Hussein Ndoro kutoka kama ulivyosema kutoka Masatul Mukarram kule, mashallah. Na umetoa nakala hapa kwa nini unapaita Masatul Mukarram na panasomwa?
Panasomwa,
Ni kwa sababu dini inasomwa, kuna Darul Maarif pale.
kuna Darul Maarif,
Nikiwa na ndugu yangu hapa, naomba ndugu yangu jitambulishe majina yako matatu, alafu na wewe tuelezee walau kwa muktasar kuhusiana na maadili.
Bismillah rahmani rahim. Mimi ni Suleiman Salum Almalki kutoka Oman. Nimepita tu hapa nikaona mko hapa na ustaz, lakini nilichofurahi na nilichosikia kwanza kupewa kipaumbele wanazuoni. Unafahamu hii dunia leo tunaelemea sana kwenye dunia. Unaona watu ukikuona kama wewe njiani hivi hakuthamini, lakini ukiona wapiga miziki wasanii yani wanapewa kipaumbele kikubwa kuliko nyinyi na nyinyi wanazuoni yani au ulamaa. Unaona bwana, inakuwa watu wameelemea sana mambo ya dunia, hasa kwa mambo haya tuliokuwa nayo teknolojia sasa hivi yani, umeshanielewa? Kwa hiyo sisi tuzingatie sana kuwaelimisha watoto wetu, au sio? Kwa hapa yani elimu na kuwazuia na mambo haya ya dunia yani, na hiyo haitasaidia isipokuwa kuwasomea yani, kuwasomea dua yani. Baada ya sala pale unaombea watoto, naona Bwana Mwenyezi Mungu awahidi watoto, na sio watoto wako tu wewe, na watoto wengine vile vile, au sio? Unaweza kuwaomba, usiombe wa mtoto wako, waombea na watoto wengine, watoe katika haya manini masala ya kidunia yani, au sio bwana? Awe katika sirata al-mustaqim, na hasa wazingatie kwenye ibada, maanake ibada ndio kila kitu. Ibada inakulinda kutokea pale alfajiri baada ya sala mpaka ile usiku unaingia kulala. Kama huna ibada ndio unasikia singine umegonga gari, singine sijui imetokea kitu. Wengi hawajui, lakini kwa sababu ibada, kuna mtu anaamka asubuhi hajaitamka alhamdulillah rabbil alamin. Unaona? Alhamdu hajaitamka. Na hicho ni kitu kikubwa sana. Unamlani shetani, unasoma dua na sura na dua zenyewe wala sio kubwa hivyo yani, au sio bwana? Lakini nakulinda mchana kutwa, au unasemaje? Unaona bwana? Basi tuzingatie sana kwenye ibada na kuwafundisha watoto wetu na kuwaombea dua yani.
Shukrani sana wapenzi watazamaji. Haya ni mambo mazuri ambayo yanazungumzwa na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi Aba Sheikh Suleiman Al-Maliki kutoka Oman, mashallah, kama tulivyomsikia hapa, yeye amesisitiza katika vipengele viwili. Jambo la mwanzo, tuhakikisha tunawasomesha watoto wetu dini.
Jambo la mwanzo tuhakikishe tunawakumbusha watoto wetu mambo ya swala. Usikae na mtoto ambaye hasali. Tuhakikishe wewe mwenyewe unajitengenezea mazingira mazuri baina wewe na Mola wako. Ndugu yangu amesema hapa katika vitu ambavyo vinamsaidia, ametoa vitu vya moyoni. Kitu kinachomsaidia yeye ni kwamba baada ya salatul fajiri anaomba dua al-Habib. Na ile dua inamsaidia mpaka giza linaingia. Na pale tena anatwanga dua nyingine ya usiku Sheikh. Kuna watu wanalala bila dua na kuna watu wanaamka bila dua. Na kuna watu hawajali mambo ya Mwenyezi Mungu ila wao wanajali mambo yao Mwenyezi Mungu awatimizie. Neno lako la mwisho Habib.
Mimi kwanza Sheikh Suleiman nimpongeze.
Naam, mashaallah.
Kwanza nimefurahi kukutana naye. Imenikumbusha miaka ya 99 Hijiria. Alikuweko kiongozi mkubwa sana wa dunia, Amirul Mu'minina Suleiman bin Abdul Malik. Na huyu anaitwa Suleiman. Kulikuwa na Suleiman bin Abdul Malik bin Marwan katika Daulatul Umawi. Alikuwa ni amiri wa dunia nzima. Siku moja amekwenda pale hija, msimu wa hija, akamkuta bwana mkubwa mmoja Abu Muhammad Ata ibn Abi Rabah al-Habashi. Ni mtu alikuwa mweusi ti, alafu kiguru hivi, lakini alikuwa ndo mufti wa Makka baada Abdullah ibn Abbas.
Allahu Akbar. Ya salam. Naam.
Sasa wakati ameingia pale, yule bwana mkubwa hakuinuka, yule mtu mweusi hakuinuka kuonyesha hadhi kwa yule mfalme wa kidunia, amiri. Watoto wake walichukia. Yule amiri alikuwa na vijana wake hawa. Nani huyu hana heshima? Hana heshima kuonyesha hadhi kwa mheshimiwa kiongozi mkuu wa dunia. Akamwambia watoto, bani yataallamu fabil ilmi yashrafu alwadhi'u wa ya'lu al-arqa'u ila maratibil muluk.
Ya salam. Ya naam.
Haya maneno yakumbuka, alisema Suleiman ibn Abdul Malik, wanangu someni elimu, fabil ilmi yashrafu alwadhi'u, kwa sababu ya ilmu yule mtu dunia anasharifika, anatukuka, anakuwa mtu mkubwa.
Ya salam. Allahu Akbar. Naam. Ya salam.
Anamaanisha yule mhabeshi mweusi alikuwa anachunga mbuzi tu pale Maka, lakini ilmu imemuinua, amekuwa ni mrithi wa Abdullah ibn Abbas. Akamwambia fabil ilmi yashrafu alwadhi'u wa ya'lu al-arqa'u ila maratibil muluk, na wanapanda watumwa wanafikia kwenye hadhi za kifalme. Huyu alikuwa mtumwa, lakini elimu imemuinua, amekuwa yeye ndo bwana mkubwa, ndo mfalme. Hongera sana.
Bwana, mambo mazuri haya kutoka hapa Kondoa, mashallah, tukiwa na ndugu zangu hapa Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Suleiman, na kuliani kwangu ninaye mwamba hapa Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Kama tulivyosikia ni vitu vizuri kutoka kwake. Ndugu yangu Muislamu, mahala popote ulipo duniani unapoitazama chaneli hii ya Babu Salaam Online TV, uhakikishe unawasomesha watoto wako dini, uhakikishe unawalea kiroho, uhakikishe unawaheshimu walimu. Ndugu yangu, nimalizie kwa maneno mafupi. Maneno mazungumza makubwa mazuri. Lipi la kuwasisitiza wazazi?
Wazazi, kitu ambacho cha kusisitiza, hakuna kama dua. Unaona bwana, kweli unatakiwa kumfokea, kumsemesha mtoto wako, lakini inafika wakati kama vile siku za kiam lel, au sio bwana, baada ya sala, unaona bwana, unamkumbuka pale, unamuombea watoto wako, unafanya nini. Ile kumfokea mtoto na nini haitasaidia kitu, lakini kuwaombea dua, na unapoomba usiombe dua ya mtoto wako tu, na wengine vile vile, majirani zako, unaona bwana, ndio siwaombee mtoto wako tu, waombea na wengine. Mwenyezi Mungu awahidi, awatoshe katika nini haya, nini ya dunia haya, unaona bwana, aweke katika sirata almustaqim, au sio bwana? Lakini kumfokea mtoto haitasaidia. Mfokee kweli, lakini muombe na dua vile vile, au sio bwana?
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Ni maneno ambayo amemalizia ndugu yangu Fadhilatu Sheikh hapa, ndugu yangu Suleiman Al-Maliki kutoka Oman, mashallah, akisema kwamba jambo la muhimu ndugu zangu wapenzi wote ambao mnasikiliza na kuona chaneli hii, hakikisheni tunawaombea dua watoto, tunawashika mikono kwenda masajidi. Usikubali kwenda mwenyewe msikitini bila mtoto wako. Mtume ameeleza Alhabibi, Mtume ameeleza katika maneno ambayo na nukuu kidogo kutoka kwenu, amesema kwamba inapofika ile miaka 7 ile, mtoto unataka umshike mshike kidogo na kadhalika. Unataka umshike mkono, mara akienda msikitini akipiga sarakasi, ndio maana yake ndio anajua swala. Ikifika 7 mingine maana yake mtu akiacha aanza kumzoezesha, au sio? Ikifika miaka 7 ya tatu mpige, au sio Alhabib? Sasa inakuwaje unaenda msikitini ndugu yangu, alafu unamwacha mtoto wako, baadaye mtoto anakuwa hafuati maadili yalikuwa sawa sawa, kumbe sababu ni wewe.
Tuhakikisheni ndugu zangu, tunawalea watoto wetu sawasawa na tunawaombea dua, na pindi wanapokosea tuadhibu kama sheria inavyosema, na wakati huo unawafundisha na kuwapa darasa. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadhi Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.